Sema kwenye redio, utakapoingia asubuhi uwe umeandika hitaji lako moja. Kuna vyombo viko hapa mbele, ukiingia tu hitaji lako moja ambalo itabeba mahitaji mengine madogo madogo nyuma yake, uliingie uliweke kwenye, kuna vikapu viko hapa mbele. Kuna watu wengine tayari wameshaweka hitaji moja moja tu, ambayo hilo likifunguliwa hilo, mengine yote yatakuwa ni yamekuwa yamepata majawabu yake. Mungu amenipa neno kwa ajili yangu mimi mwenyewe na kwa ajili yako. Bwana akaniambia watu wangu wamechoka, wanasikia habari mbaya kila siku, wanasikia habari mbaya tu. Akifungua simu yake habari mbaya,
Ndio.
ukiangalia TV habari mbaya, magazeti habari mbaya. Ukisema nipige simu kijijini kwa ndugu zangu, jamani, habari za huko Iringa? Kwa kweli huku hali ni mbaya. Shangazi alifariki juzi na mjomba wako ni mgonjwa sana, hatujui yatakayotokea. Ukipiga simu Mwanza, jamani, huko Mwanza habari za huko? Kwa kweli huku habari za huku si nzuri. Yaani mwanangu amelazwa ana siku 6 hospitali, hali yake ni tete. Moyo wa mtu unainama, moyo wa mtu unachoka, mtu anakosa changamko, habari mbaya. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata mimi na wewe kuna nyakati tulipata habari mbaya, mioyo ikasinyaa, mioyo ikaugua, mioyo ikahangaika, tukalia chumbani peke yetu,
Ndio.
tukatoka nje tukiwa tunacheka, lakini ndani kuna vilio, ndani kuna majonzi, ndani kuna vidonda. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Bwana ameliona hilo, akasema waambie watu wangu ni mwezi wa habari njema, wainuke mahali walipo waende.
Yes. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umekaa sehemu moja mpaka Mungu anakuhurumia. Hapo hapo tu, haupigi hatua, hausogei mbele, uko hapo hapo tu. Mwaka jana ulikuwa hapo, mwaka juzi ulikuwa hapo, mwaka huu uko hapo. Mungu anaona moyo wako umeinama, unaona ni kama maombi hayaendi. Mungu anajibu maombi yako. Ndio maana amenipa ujumbe leo, anasema ni wiki ya habari njema.
Amina mama.
Habari njema kwa mtu ambaye amechoka, hataki tena.
Yes.
Kuna mahali amewekwa, anasema mahali hapa nimekaa imetosha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza. Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, na kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukunikana jina langu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kwa kanisa hilo mlima wa moto andika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli.
Yes.
Waambie mlima wa moto, haya ndiyo anayonena yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema najua unazo nguvu kidogo, lakini una sifa moja tu, umelitunza jina langu.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Najua kuna watu wameukalisha mahali fulani, lakini kuna mlango uko wazi mbele yako. Mbona huoni huo mlango?
Yes. Ndio.
Nimeshafungua mlango uko wazi, kwa maana najua unazo nguvu kidogo, huwezi kupambana nao, ni kama wanatisha, ni kama wana nguvu nyingi, lakini kuna mlango uko wazi, mbona hauoni huo mlango?
Bwana asifiwe.
Amina.
Asubuhi ya mchana wa leo, mlango ulio mbele yako lazima utauona.
Yes. Amina.
Utauona.
Ndio.
Nasema utauona.
Amina mama.
Anasema yeye aliye na funguo akifunga hakuna wa kufungua, akifungua hakuna wa kufunga. Riskabasheta makayabata. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama.
Anasema akifunga, bosi wako hawezi fungua, mama yako hawezi fungua, mzazi wako hawezi fungua, lakini akifungua, rasata makareba ya sataba, hakuna awezaye kufunga.
Yes. Ndio.
Wachawi hawatafunga, wabaya hawatafunga, maadui zako hawatafunga, maana umeshawekwa mlango wazi mbele yako.
Yes mama. Amina. Ndio. Yes.
Anasema lakini unazo nguvu kidogo, ila una sifa moja, umelitunza jina langu.
Amina.
Nisikie makofi ya watu ambao wamelitunza jina la Bwana.
Amina mama. Yes. Amina.
Milango yoyote ambayo imefungwa kwenye maisha yako, nataka nikuambie mchana wa leo, hiyo milango iko wazi, hiyo milango iko wazi, hiyo milango iko wazi.
Yes. Ndio. Leo. Ndio. Amina.
Sio wewe unaifungua. Anasema una nguvu kidogo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lakini kuna nguvu ya Roho Bwana ambayo itakuinua mahali ulipo na kuona mlango wako ukiwa wazi, mlango wa afya njema, mlango wa biashara, mlango wa huduma utakuwa wazi leo.
Yes. Amina. Yes. Amina. Amina mama.
Mlango wako uko wazi leo.
Yes.
Kama ni wewe, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes Lord.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mungu anajua hali zetu. Anajua huyu mtu ananipenda kweli, lakini hawezi kupambana na hali hii, hana uwezo.
Ndio.
Mungu akiona umeshindwa na wewe umemkabidhi Bwana, unasema Bwana, hapa nimeshindwa, hapa sipenyi bila wewe. Mbingu lazima ishuke ikupiganie,
Yes. Amina.
maana anajua unazo nguvu kidogo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wale wanaosema mimi Bwana, mimi hakuna la kunishinda, wewe sio Mungu wewe, kuna yanayokushinda.
Aha. Ndio.
Mbona chumbani kwako unalia?
Yes mama.
Mbona jikoni kwako unalia?
Ndio.
Mbona unafunga tatu kavu wewe?
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ulokole sio kujikaza kaza kisabuni, ni kujiachia mbele za Bwana, ni kujiachia mbele za Bwana, ni kusema Bwana, bila wewe hapa sivuki, bila wewe hapa siwezi.
Amina. Ndio. Yes. Ndio.
Naomba msaada wako, naomba malaika zako, naomba unisaidie. Msaada unashuka kutoka patakatifu patakatifu, na wewe unavuka salama.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Matendo sura ya 16 mstari wake kuanzia wa 19. Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe ndiwe Joyce,
Yes.
wewe ndiwe Rebecca,
Ndio.
wewe ndiwe fulani, weka jina lako hapo.
Yes.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Amina.
Kanisa ni wewe na mimi.
Ndio.
Kanisa ni moyo wako.
Amina.
Anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Milango yoyote ya kuzimu iliyoachama leo ili kupambana na wewe, nataka nikuambie mchana wa leo, tunazo funguo
Leo. Yes. Ndio. Yes mama. Amina.
za kufunga. Mambo mabaya yanafungwa leo, alafu tunafungulia mambo mema ya kujilie kwa haraka, ya kupate kwa haraka.
Ndio. Amina. Yes. Ndio.
Kama ni wewe, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Leo ni siku ya habari njema. Kaa na matarajio, kaa na shauku, kaa na mtazamo chanya, kaa na mtazamo wa kupokea.
Yes. Ndio.
Kuna vitu vitakutokea leo.
Amina. Yes.
Kama ni wewe mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio. Yes, mama.
Yohana sura ya 23 mstari kuanzia wa 22. Yohana sura ya 23 kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Leo ni siku ya kujazwa
Yes.
uweza wa kiungu,
Ndio.
kushinda vizuizi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema akisha kusema hayo akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi watakuwa wameondolewa.
Yes.
Mamlaka kubwa umepewa mwana wa Mungu.
Ndio.
Kumbe una uwezo. Ndio maana tunaongoza watu sala ya toba.
Yes.
Tumepewa mamlaka ya kuwaongoza sala ya toba, waondolewe dhambi, wafutiwe hatia zao. Ninakuombea leo, Bwana afute hatia zako, Bwana akusamehe dhambi zako, Bwana akutendee mema, ili upokee uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Amina. Amina mama. Amina. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, Lord.